Tarehe 1 ya mwezi wa pili. Hongera kwa kuingia mwezi mpya na karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tunalipata katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 2 aya ya kwanza na ya 4, ya 10 na ya 12. Maneno ya Daudi, maneno ya mwisho ya Daudi, wosia wa Daudi. Daudi mtumishi wa Mungu alipakwa mafuta, ambaye ametawala Israeli kwa muda wa miaka 40. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Daudi aliyemuua Goliati, Daudi aliyewapenda sana watu wake, Daudi aliyejitoa kwa Mwenyezi Mungu kuhakikisha kabisa kwamba Yerusalemu inakuwa na amani. Lakini Daudi huyu huyu ambaye zaidi ya mafanikio hayo yote aliyokuwa nayo hadi kuweza kuandika Zaburi zote hizo na kucheza mbele za Mwenyezi Mungu, alikuwa dhaifu. Udhaifu wake umempelekea katika swala zima la kutuachia kumbukumbu nzuri sana ya Zaburi ya 51, toba kwa Mwenyezi Mungu, na anaamua kuanika toba yake mbele za Mwenyezi Mungu na mbele za watu, ndio inatusaidia. Nyakati zake za kuondoka hapa duniani zimekaribia. Anapaswa alale, aende kule wanakoenda binadamu wote na wazee wake. Maneno yake ya mwisho, wosia wake kwa mwanae Sulemani ni haya. Anasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa ni mwanamume. Anaendelea anasema, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na katika kila utazamako, ili Bwana afanye imara neno lake alilonena kwa habari yangu akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yao wakienda mbele zangu kwa kweli, kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote, hutakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli. Maneno ya Daudi haya ndiyo maneno ambayo napenda leo nikupatie unapoanza siku ya leo ya mwezi huu wa pili. Katika mwezi wa pili ni mwezi wa kuweza kuwa hodari kama Daudi alivyokuwa hodari katika Bwana. Mwenyezi Mungu akutie nguvu, uzishike sheria zake na amri zake. Na katika kuweza kuzishika amri zake na sheria zake, anasema kwamba ndipo utakapoweza kufanikiwa katika kila jambo utakaloweza kuja kulifanya. Na katika mafanikio yako, ukizishika hizi amri, Mungu katika nyakati zako ambazo utakazokuwa unatoka hapa duniani, yeye hatakosa kuweza kumweka mtu wa kuweza kukaa katika nafasi yako kuweza kurithi. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.